Naitwa Lugendo Benjamin. Askofu, ningependa, natokea Shalom TV, ningependa jamii ijue kwamba Roho Mtakatifu ni nini hasa, kwa sababu nakumbuka kipindi ambapo sijajazwa Roho Mtakatifu, nilipopokea kipaimara nikaambiwa kwamba huo ndio ujazo wa Roho Mtakatifu. Sasa nafikiri jamii haielewi Roho Mtakatifu ni nini hasa. Labda ungeiambia na hata ungetoa faida moja ya Roho Mtakatifu, kwa sababu hata mimi nimejaribu kuongea na watu kuhusu Roho Mtakatifu, lakini wengine wananiambia sisi tushapokea Roho Mtakatifu.
Sawa.
Jamii haielewi Roho Mtakatifu ni nini hasa.
Asante sana. Roho Mtakatifu sio kitu. Roho Mtakatifu ni nafsi kamili ya Mungu, nafsi ya tatu ya Mungu, sio kitu. Kiwe ni kipaimara au kijiko au ni nini, sio kitu, ni nafsi kamili. Kwa hiyo na Roho Mtakatifu kwa sababu ni nafsi, maana yake ni Mungu katika roho, ana akili, ana hisia, ana utashi, na ametumwa kukaa ndani yetu ili atuongoze. Hivyo vingine vinavyoitwa vitu ndio maana havileti mabadiliko ndani ya wahusika. Lakini ukimpokea Roho Mtakatifu halisi original utabadilika. Na tofauti iko hapo kwamba hivyo vitu vingine ndio maana hukubadilika, lakini baada ya kumpokea Roho Mtakatifu kama nafsi umebadilika. Asante sana.
Asante sana.
Askofu, samahani kwanza, natumai kwa wote mmemaliza maswali, lakini kwa kipekee sasa hivi taifa limekumbwa na msiba mkubwa sana wa MV Nyerere ambaye imetokea kule Ukerewe mkoani Mwanza. Lakini kama kiongozi wa makanisa BCIC tungesikia ujumbe wako, neno lako la faraja pengine kwa wafiwa, lakini kwa hawa manusura pia ambao wameokolewa katika ajali hiyo, una neno lipi la kuambia Watanzania?
Nimepata hata mimi mwenyewe kama binadamu wengine wote mshtuko, kwa sababu hilo sio tukio la kwanza katika eneo lile. Ile MV Bukoba iliyoua maelfu ya watu, sasa hili la pili limetonesha vidonda vya lile tukio lililotokea ndani ya ziwa lile lile. Kwa hiyo ni msiba mkubwa, lakini ni zaidi ya msiba, kwamba tunatakiwa kujihoji ni nini kinachoendelea kwa hivi sasa. Ninachokizungumzia mimi kwanza ni kuwafariji wafiwa na wa majeruhi, Mungu awasaidie wapone, lakini turudi katika ujumbe wa Kristo. Tuwe tayari wakati lolote linaweza kutokea, kama hilo la meli ndani ya ziwa au ndani ya gari. Hata ukiwa umelala usingizi, kama hujajiandaa unaweza kuondoka wakati wowote. Tujiandae kabla ya kuondoka kwa ghafla kama ilivyotokea. Asante sana.
Baba Askofu, asante sana na tukutakie maandalizi mema kwa ajili ya wiki ya 7. Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana. Asante sana.